Safari ya abiria wanne ilifikia kikomo huku abiria wengine 11 wakipata majeraha baada ya basi walimokuwa wakisafiria kugonga trela upande wa nyuma katika eneo la Salama, barabara kuu ya Mombasa kuja hapa jijini Nairobi. OCPD wa kaunti ndogo ya Mukaa, Charles Muthui, amesema basi hilo liligonga trela lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara katika mlima ujulikanao kama Mlima Maziwa na kuwaua wanne hao papo hapo. Majeruhi walipelekwa katika hospitali ya Machakos Level 5 wanakoendelea kupokea matibabu, huku miili ya walioaga dunia ikihifadhiwa kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali hiyo.
Vile ilikuwa inaenda ilikuwa speed, because zile basi zote ambazo zilituacha Voi tulizipita kwa njia, zingine tukazipata Mtitu zikaondoka zikatuacha, lakini hizo basi zote zilipitwa zote na hiyo basi.
Nilisikia kuu mara moja, alafu tukakuja na viti yote. Viti ndio ilitukuja, ilifanya hivyo.
Muthui amewatahadharisha madereva kuwa makini msimu huu wa mvua, kwani maeneo mengi yana ukungu unaoweza kutatiza madereva. Ajali hii imetokea eneo ambapo lori lilikuwa limeanguka na kusababisha msongamano mkubwa wa magari uliochukua zaidi ya masaa 20 kwenye barabara hiyo ya Mombasa kuja Nairobi. Majanga Michael, Citizen Nipashe.